Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tunapenda kuwataarifu wananchi wote kuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu hadi tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu ni kampeni maalum ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari zinazomilikiwa na watu kinyume cha sheria ama kwa kutokujua taratibu za kisheria za umiliki halali wa silaha. Ni kwamba mapema tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sajini alizindua rasmi kampeni hii jijini Dodoma ambayo itadumu kwa muda wa miezi miwili. Kwa mwananchi yeyote ambaye anamiliki silaha kinyume cha sheria anapaswa kusalimisha silaha hiyo kwa hiari katika ofisi ya serikali za mitaa, ofisi za vijiji, watendaji wa vijiji au ofisi za watendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Lakini pia anaweza kusalimisha silaha hiyo kituo chochote cha polisi kilicho jirani au karibu naye. Kwa mwananchi yeyote atakayesalimisha silaha kwa hiari ndani ya muda uliotangazwa miezi miwili, hatochukuliwa hatua zozote za kisheria. Polisi mkoani Mbeya tunatoa rai kwa wananchi kushiriki kampeni hii kwa kuhakikisha wanasalimisha silaha kwa hiari katika maeneo tajwa hapo juu. Aidha, ni rai kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pindi wasikiapo tangazo hili. Yaani kwa yule yote anayesikia amwambie na mwenzake ili kuwajulisha wananchi wengine ambao hawataweza kupata moja kwa moja kutoka kwenu waandishi wa habari taarifa hii. Kwa hiyo wameambiwa kwamba kuna tukio hilo linaendelea. Lakini tunasema mara baada ya kampeni hii kumalizika, polisi tutafanya operation maalum kwenye miji kuanzia nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kijiji hadi kijiji na kwenye kata zote ili kuwabaini na kuwachukulia hatua za kisheria wale watakaobainika kukaidi kampeni hii ya kuendelea kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tunasema silaha haramu sasa basi, salimisha silaha kwa hiari.